Mwananchi.
Naam,
Mwananchi leo linaandika chozi la waziri laiibua CCM.
Rebecca.
Ni baada ya kulia hadharani akidai kuhujumiwa.
Ndio. Ndio.
CCM yasema haina taarifa za hujuma, kama ni miradi inatekelezwa.
Ndio. Ndio.
Iko nukuu hapa ya mwenyewe Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Kabla ya nukuu bwana wewe, kabla ya nukuu bwana, ngoja bwana, kabla ya nukuu bwana, najua
Kuna nukuu ipi unazungumzia? Nukuu ya kilio, tujikumbushe kilio cha
Tutaiharibu. Tukitaka kuiharibu tutaiharibu, tukitaka kuisogeza tutaisogeza. Sisi wengine ni watumwa wenu, tunatamani mambo yafanyike. Mimi ninawaomba ndugu zangu wana Bukoba, nawaomba,
hatuwezi kukubali.
Eh?
wote.
Tumekiri.
Vipi?
Mimi nawaomba ndugu zangu wa Bukoba, kama ni stand ndio itanikosesha ubunge basi sawa, lakini tusikwamishane.
Eh. Ndio. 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 Ah, basi basi.
Tusikwamishane. Kwa sababu kama maendeleo tunahujumiana.
Basi basi ndugu zangu. Basi ndugu zangu.
Hapana,
Basi basi mheshimiwa. Mheshimiwa basi basi basi.
kweli, hapana.
Basi mheshimiwa. Mheshimiwa. Basi mheshimiwa basi basi. Usilie mheshimiwa.
Nina uchungu.
Basi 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 basi. Basi wazee wangu.
Basi.
Basi. Basi mheshimiwa waziri. Basi basi basi. Basi ya mtaita uchuro.
Kwa hiyo nina uhakika 2025.
Eh? Haya ya Mungu. Hata ukilia
Ajabu. Ananiingilia.
mjini uendi. Shasikia tu. Kisikia hata ukioga mjini uendi.
Anasemaje tena?
Sasa iko nukuu hapa ya Mheshimiwa Naibu Waziri Stephen Byabato, naibu waziri wa mambo ya nje huyo, inasema kama kufanya stendi nzuri iwepo Bukoba mjini itanifanya nikose ubunge mwaka 2025, sawa, ubunge waninyime, stendi ipo, mtanikumbuka.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. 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 Basi.
Byabato.
Eh.
tukitaka kuiharibu tutaiharibu, tukitaka kuisogeza tutaisogeza.
Sogeza,
Sisi wengine ni watumwa wenu, tunatamani mambo yafanyike.
Yuko sahihi.
Mimi ninawaomba ndugu zangu wana Bukoba, nawaomba tusaidiane, tusogeze Bukoba yetu mbele, tusikwamishane.
Basi.
tusikwamishane.
Yuko sahihi. Yuko sahihi.
Byabato huyo.
Yuko sahihi.
CCM akaibuka jana akaambia,
Na
Si taarifa hizo watu.
sisi taarifa kama Byabato unahujumiwa hizo hatuna.
Sasa hizo za jimboni, hizo ni za jimboni.
Tafadhali bwana. Hizo hiyo kama ni jimboni kwako sio za sawa, lakini sisi tunachokifanya kama CCM tunatekeleza miradi hizi.
Sio za chama. Miradi. Sasa kuna watu wanamkwamisha. Hajasema kwenye chama. Ni jimboni.
Yeye amesema vipi?
Ameenda kuongelea jimboni, sio kwenye kikao chao.
Na sisi na Mwananchi limeenda mbali likamuuliza mwenyekiti wa CCM wilaya ya Bukoba Joas Zachwa, Zachwa bana, na kanuni na taratibu viongozi na wanachama wenu kuwasilisha malalamiko na hoja zao kwa ajili ya kujadiliwa na kutafutiwa ufumbuzi.
Mmemfanyaje huyo?
Bwana Zachwa vipi? Mimi ndio mwenyekiti wa CCM, Zachwa anasema, wa Bukoba, naongoza vikao vyote vya kimaamuzi kuanzia kamati ya siasa na halmashauri na mkutano mkuu wa wilaya, ambavyo pamoja na mambo mengine ndio tunajadili na kupitisha kufuatilia utekelezaji wa ilani na miradi ya maendeleo. Hakuna malalamiko ya mbunge kukwamishwa. Zachwa huyo. Sikia Zachwa huyo.
Zachu nimemsikia na mbunge tumemsikia.
Sasa Zachwa yuko sahihi au mbunge yuko sahihi?
Mimi narudia kauli ya huyu bwana. Nafikiri pengine tulikuwa tumsikilize Zembwela anachosema.
Alisemaje?
Huyu hajakwamishwa kwenye chama.
Lakini Zachwa si ndio mwenyekiti wa wilaya ya Bukoba?
Twende taratibu, twende taratibu. Huyu katika jimboni, katika jitihada kwa mfano, katika harakati zake za kujenga hiyo kituo cha hiyo stendi,
Kakwamisha jimbo. Hiyo stendi hiyo.
Sikiza mfano.
kuna watu wanapita, pengine wanaweza wakawa wanachama wa CCM ama la, pengine wafanya biashara wenye maslahi
Ama la.
Wafanyabiashara.
yao wanaotaka hiyo ubunge wengine.
Au wanaoutaka ubunge kwamba bwana hapa kuna nyumba tatu inabidi zivunjwe ili stendi ipanuliwe. Wale watu ambao sio wa CCM ama wa CCM wanaenda kuwashawishi wale ambao wanatakiwa wavunjiwe zile nyumba, usikubali.
Sitakupa mpaka mwanasheria. Kwa hiyo ile miradi haitekelezwi ndani ya muda wake ambao huyu bwana ndio mbunge. Kwa hiyo inaonekana ndani ya kipindi chake kazi hazifanyiki. Ni mfano tu lakini.
Na Zachwa yeye anasema.
Sasa hilo ukilipeleka kwenye chama utaonekana unalialia.
Zachwa yeye kamuona kama Byabato analialia.
Ndio maana kulipeleka.
Ndio maana kulipeleka kwenye chama. Huenda linahusu wafanyabiashara.
Na Byabato alishaanza kulisema hili katika kwanza kulikuwa na msiba.
Akasema, akaambiwa hapa sio Akaona no sweat.
sehemu yake.
Nitapata sehemu yake.
Nitapata.
Kapata
jana ndo akaja akaipata ile sehemu.
Ukimsikiliza mheshimiwa Byabato kwa utulivu kabisa. Ndani yake ana hisia kali sana. Yaani msikilize kwa utuo. Ana hisia kali sana.
Unasema?
Ana hisia kali sana.
Yaani ukimsikiliza kwa ndani kabisa Byabato.
Hizi kazi nafanya sio zangu mimi. Ni kazi zenu nyie, mmenituma. Kwa nini unikwamishe?
Kwa nini unikwamishe? Hizi kazi ni zenu na mmenituma.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.